Fred Okengo Matiang'i, the performer, Mr. Fix It. I'm so happy for the steps that you are making. You have come out to Kenyans, you are seeking their vote with a lot of humility and a lot of respect. Fred Okengo Matiang'i, mimi kura yangu ukiniomba vizuri nitakupatia, lakini kuna kitu moja nataka ufanye, na hiyo ni kitu ya maana sana. Sitaki ucheze mbali na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi naendelea kukuambia because huyu jamaa akiongea tu hivi 90% ya Mount Kenya wanamsikiza.
Not 90, 99.9.
90%, mimi nimefanya research yangu. 90% wanamsikiza. Na nataka watu wa Mount Kenya pia wakupigie kura.
Sio Mount Kenya, Kenya.
Ngoja kwanza.
Siumalize.
You know this guy. Ile kitu amekula leo sijui. Kwa hivyo naomba Matiang'i uingie Mount Kenya through Rigathi Gachagua na uombe kura. Achana na Kioni, achana na mtu anaitwa Wambugu, achana na hizo, kuna matakataka mingi zimekusurround ambazo sitaki kuongea. Au watu nataka uachane na wao. In fact, leo nimeona serikali imeanza kufurahia eti sababu Matiang'i ameanza kucheza kipekee. Serikali inafurahia. Do you know why? Because wameona wamefaulu kudivide opposition. Matiang'i, go back home. You have only have one term. There is only one term. One term movement.
Movement. Hakuna ati one term mbili.
Hakuna one term mbili.
Hakuna.
Kuna only one term movement ambao kiongozi wao tunajua ni Riggy G, tunajua Matiang'i aingie hapo, ndio sana. Aingie hapo.
Matiang'i sio kiongozi.
Aingie hapo.
Anataka kuwa. Tumia the right word.
Wewe ni mwalimu wangu wa Kiswahili.
Kizungu, huyu ni wa kizungu.
There is, wananchi watukufu, there is only one term in Kenya and that one term is inaongozwa United Opposition, lakini 100% wananchi wote wa Kenya wale ambao wanataka one term wako under that one umbrella.
na wananchi.
There is no two term in one term.
Yeah, good.
Hiyo iko sawa? Kwa hivyo Matiang'i namwambia asipoteze. In fact kuna mzungu alisema gari ikipoteza mwelekeo kutoka kwa njia, it's time to be a scrape has come. Umenipata vizuri? Rudia kwa Kiswahili.
Ati umesema nini?
Gari ikipoteza njia, ehe, it's time to be a scrape has come.
Gachagua ni watu
Ehe.
Yaani gari ikipoteza barabara,
Gari ikipoteza
Ehe.
saa ya Raila kukufa imefika.
Kwani Raila amekukulia nini?
Aya, leta hiyo, leta hiyo.
Na hawezi kukulia bibi juu hafanyangi nini?
Leta hiyo kwa Kiswahili.
Eh?
Leta kwa Kiswahili.
Nini hiyo? Anaongea kuhusu gari.
Yes.
Matiang'i.
Anamaanisha gari ikipoteza njia ni wakati wake wa kutupwa
Yes. Kwa chuma.
Kuwa scrap.
Scrap, thank you.
Eh.
Kwa hivyo mtu yeyote atatoka one term movement atakuwa scrap.
Also Matiang'i ashakuwa scrap.
Ah, hajakuwa.
Ah, ni scrap side moja.
Hajatoka.
Sasa amebakisha hiyo side nyingine.
Hajatoka. Eh? Unajua amekanyaga
Lakini kuna maneno umesema ya ukweli that Gachagua ni heavyweight. Hiyo maneno nakubaliana nayo. Hakuna mtu anafikia Gachagua saa hii, labda mimi.
Anaweza beba Kenya yote.
Au Gachagua, Gachagua akiamua kukuvua nguo, si atakutoa hadi ngozi.
Heavyweight.
Gachagua hanyamazi, ni akijua ati wewe kwanza ati sing'ong'oi haijafanywa ile kitu.
Afungue mdomo.
Si ataambia Wakenya. And that is the truthfulness we need. Ati mtu akijua William Ruto ni mwizi, anasema ni mwizi. Kwani wale wezi wa simu wanaitangwa wezi huku, wale wezi wa kuiba kuku huku, hao wanatumianga petro, hawatumii damu. Si wanatumia damu? Si wako na roho?
Yes.
Si wako na kila kitu? Wako na miguu, wako na mikono, na hata kama hawana, si ni binadamu? Tofauti yao na William Ruto ni kuwa William Ruto ako voted for by Kenyans kuwa president.
So heavyweight akasema ni hivyo.
So mwizi ni mwizi, kama ni president ni mwizi ni mwizi, kama ni mwananchi ni mwizi ni mwizi, ni mwizi. So Gachagua, hebu endelea kutuambia ukweli, tunakupendea tu hapo.
Heavyweight.
Eh, ni heavyweight.
Nataka kuongea ujinga.
Imba Kikisii.
Ah, jamani. We, na si ni one term?
One term.
Si ni one term?
One term.
Haya. It's only in Kenya where president anaweza uza shamba ni kama ni yake.
Only in Kenya.
It's only in Kenya where shamba si ya watu, shamba ni ya president. Yaani wewe ukichaguliwa kama president, shamba zote ziko Kenya ni zako. Sasa si mimi ndakuomba William Samoei Ruto, juu shamba zote ni zako.
Si hata hii Githurai ukuje tu tuuze, uuze tu kila kitu hapa.
Tukue US. Hatuuze US.
Tujue Kama tutahamia US. Juu it's funny how things are happening in this Kenya. Kenya imebakisha ni uuze kila mahali, tudeportiwe, tuanze kutafuta mahali ya kuishi. Because that's the only thing that is remaining in this Kenya to happen.
Aliuza wapi?
So William Samoei Ruto, congratulations. Congratulations in your selling.
What is it?
Wewe, you are a very good marketing, sales and marketing person. Continue with your marketing.
Mtu alianza kuuza kuku eti 2 years.
Wewe Kama ulianza kuuza kuku, Sasa hii unauza ndege, umeenda kuuza airport, sasa hii unauza mashamba, yaani wewe umebakia hadi kutuuza.
Namba yake.
Come and sell our intestines, we'll give you for free. We allow you, you are the president. Makosa hata si yako, by the way. Eh? Chukua hii one time.
One time.
Na si ni one time.
One time.
William Samoei Ruto, I will tell you the truth. Makosa si yako, by the way. Makosa si yako. Whatever you are doing since we chose you, it is not your problem. The problem is us as Kenyans for choosing you as the president of this Republic of Kenya. So Wakenya, kama tumeamua kufanya makosa tena 2027, si tufanye tu tena. Tuchague tena mtu mwingine akuja tuuze. Sijui sasa Kasongo, sijui Kasongo akiuza kila kitu sasa mwenye atachaguliwa 2027 akikuja kuuza atauza nini?
Atutese.
We, by the way, mwenye atachaguliwa 2027 Kasongo akiuza kila kitu atauza nini?
Hata pesa atakuwa ameenda.
Kasongo hadi unanifurahisha actually. Sijasikia Kasongo akisema anatoa 45 bob yake. Hapo ndio umebakisha kuenda, by the way. Next week Kasongo usiseme hata unatoa 45 bob yako. Yenye Mkenya hafai kushika ni yako tu. So 45 bob zote tukipata tunawapelekea Kasongo Bank of Kenya. Sawa sawa. So Kasongo, I'm urging you continue doing what you are doing. Congratulations. Nimalizie hapa. Napenda sana vitu zinaendelea hii Kenya. Ndio maana nasemaga Kenya sihami. Sasa it's only in Kenya where mtu akikufa watu wanatumia kama clout chasing.
Kwanza Bahati ile saitani.
Leo nimeona Bahati. Bahati mtoto wa Diana. Ulitoka kukuwa mtoto wa mama, umekuwa mtoto wa Diana.
Na kina Karen Nyamu.
Akina Karen Nyamu. Akina sijui nani. Sasa hii watu hadi wana clout chase na baba. Kutumwa hospitali iweze. Yaani Kenya mliamua tu mtakuwa mna clout chase tu na kila kitu. Surely.
Hadi kifo.
Bahati hadi mtu mkufi. Surely. Mkufi una clout chase na yeye. Ai, hii pesa nayo ilitafutwa. Kama hivi ndio mnatafuta pesa. My friend, siwache tu nikufe nikiwa maskini. Juu wenyewe mi hapana, mimi siko ready ku clout chase na mtu amekufa. Hapana. Saa hii hata mtu amekufa si rest in peace. You come resting. That is the only thing. Anyway, nyinyi ndo wa Kenya.
Next.